Tutakuwa na maombi maalum ya kuliombea taifa letu ambalo linaelekea katika uchaguzi mkuu wa serikali yetu, kupata rais wetu, kupata wabunge na kupata madiwani. Kwa hiyo tutafanya sala kubwa ya kuombea viongozi wetu wa kitaifa ili Mungu awalinde, awatunze na Mungu atupe viongozi bora watakaofaa kutuongoza. Kwa hiyo tutawaombea pia wale watu ambao wameumizwa na uchaguzi. Tutawaombea watu ambao wana maumivu ya kisiasa, alitegemea kuwa mbunge, sasa jina lake limekatwa au kura zake hazikutosha. Kwa hivyo tutaomba ili Mungu ampe moyo wa subira ili awe na utulivu, kwa maana ya kuchaguliwa kwa nafasi nyingine au kuteuliwa kwa nafasi nyingine. Kwa hiyo tutakuwa na maombi hayo, lakini pia tutakuwa na maombi kwa wale watu ambao kwa kweli wanahisi na wanafikiri kwamba wao wamepita katika kinyang'anyiro hiki cha kuwa viongozi katika taifa letu. Tutakuwa na maombi kwa ajili yao ili watakapoanza kuliongoza taifa letu, hofu ya Mungu iwe juu yao, wawe na upendo, wawe na huruma katika uongozi wao. Unajua mtu akishapita basi amepita. Kuna wengine huwa wanajisahau, wanaweza kutumia nguvu zao kwamba mimi nimepita, sio Mungu, sio mkono wa Mungu na hivi na kadhalika. Kwa hiyo hii tutaiombea kabla hawajaapishwa kabisa, ila watakuwa wametangazwa, lakini tutawaombea ili Mungu awaguse. Kwa hiyo tumeona tuanze mapema. Tutakuwa na maombi maalum. Maombi hayo tutakayokuwa tunayafanya ni ya kuwaombea watu ambao wanahisi wamevuliwa heshima yao, yaani wamepata aibu. Kwa hiyo tutawaombea ili aibu, heshima ile iendelee kuwa pale kwa nafasi watakazokuwa na msubiri Mungu awatendee ili heshima yao isiondoke. Unajua mtu akishakuwa ameondolewa heshima yake aliyokuwa nayo, anahisi kwamba Watanzania wamemkataa, kumbe ni Mungu amemwandalia nafasi nyingine nzuri na ya bora zaidi. Unajua kwenye mambo ya siasa haya kuna mambo mengi. Kuna watu walishagombea nafasi huko, kura zao hazikutosha, na wamekuja kupata sasa hivi. Sasa wale watu walishapita kwenye maumivu pia, lakini kilichowasaidia ni subira. Kwa hiyo na hao watu ambao watakuwa wamekosa nafasi hiyo, basi tutawaombea Mungu awape subira, awape moyo wa uvumilivu ili waweze kupata nafasi ya kumgoja Mungu, na Mungu atawatendea makubwa kabisa. Lakini pia tunamshukuru Mungu, ng'ombe zimeshuka hapa. Kuna wadau wametoa ng'ombe zimeshuka hapa. Kwa hiyo pale chini zitawekwa majiko, ni nyama choma kwa kwenda mbele. Yaani asubuhi unaanza na supu, halafu mchana saa 3 unamalizia na maombi. Kama una uvimbe basi itaondoka, maana hata hicho chakula tutakiombea. Vifungo fungo yataondoka wapendwa. Na kwa kweli hili kongamano litakuwa ni kongamano kwa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Aliyezaliwa bila kuwepo mwanamke. Kwa hiyo na Mungu ameweka uadui kati ya mwanamke na uzao wa mwanamke. Kwa hiyo kama kuna mtu atakuwa mahali hapa ambao ni uzao wa mwanamke, siku ya Tebethi, wakati wa Tebethi kwanza tarehe 7 ni wakati wa kukombolewa kwake. Na kama baba alivyosema, tutaveshwa vazi. Usipange kukosa vazi hilo. Uwepo na Mungu akubariki sana. Usikose maombi hayo kuanzia tarehe 7 mpaka tarehe tunayomaliza, na Mungu akubariki sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.